Sherehe za kila mwaka za leba. Hapa wananchi walitarajia mengi atakayogusia Rais Ruto kwenye hotuba yake. Mojawapo ni suala la gharama ya maisha na mfumuko wa bei ya bidhaa mbalimbali.
Wafanyikazi wote,
Rais ameahidi mengi akisema serikali yake inajizatiti kumwokoa mwananchi wa kawaida kufuatia gharama ya maisha.
That as the government of Kenya, we must continuously work on reducing the cost of living. Sisi tunataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kulisha familia yake. Tunaelewana jameni?
Ruto amesema kupungua kwa bei ya unga si jambo la siku moja, akiongeza kuwa ni sharti wakulima wawezeshwe ili kuboresha mazao yao, akirejelea hatua ya serikali kupunguza bei ya mbolea.
Mimi nawashukuru wakulima wetu. Niliwaeleza ya kwamba tutapunguza gharama ya mbolea. Tumepunguza kutoka shilingi 7,000 mpaka shilingi 3,500. Na mwaka ujao tutapunguza zaidi, so that in due time we will make sure that we manage the cost of living, we manage the cost of food, so that every citizen of the Republic of Kenya anaweza kulisha familia yake na chakula ipatikane kwa bei nafuu.
Hapa rais amenyoshea kidole cha lawama baadhi ya wanaosaga mahindi, akidokeza madai ya ufisadi.
Mimi nitaendelea kukaza kamba. Bado kuna millers wanatufanyia ukora, lakini mimi nitapambana na wao mpaka tuhakikishe ya kwamba every citizen has a right to access food.
Kuhusu mpango wa hazina ya Hustler, Ruto amesema anapania kuzindua awamu ya pili hazina hiyo itakayoongeza mgao wa wanaokopa pesa hizo.
Kuanzia mwezi ujao tutapeleka Hustler Fund katika awamu ya pili, mahali sasa wewe mfanyibiashara wa kiosk, wewe mfanyibiashara wa kinyozi na wewe jamaa wa bodaboda unaweza kukopa shilingi 10,000 hadi shilingi 200,000 kuanzia mwezi ujao.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24, Nairobi.